Klabu ya Simba. Huu mpango ukoje ama tungependa kusikia kutoka kwenu?
Mapinduzi tutashiriki. Mapinduzi tutashiriki. Lazima tushiriki Mapinduzi.
Hayo mambo ya kinchi.
Ya kinchi, mambo ya serikali. Na tuko vizuri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutashiriki. Lakini pia ni nafasi pia hata kwa wachezaji wale ambao hawapati playing time kufanya nini? Kucheza, kwa sababu si unajua hata Uingereza kuna ile inaitwa nini? Kombe gani inaitwa gari?
Carabao.
Carabao. Kwa hiyo Mapinduzi pia inajenga pia watu hawajamuona Semfuko siku nyingi sana, na Semfuko acheze. Kwa hiyo tutashiriki Mapinduzi, wala no doubt about it. Kwa hiyo kama buku kabisa hoteli Zanzibar tutashiriki.
Kuhusiana na umoja wa vilabu.
Umoja wa Vilabu no comment. No comment. Kuna vitu tunavifanya lakini no comment. Kwa sababu tunataka kujua wewe umoja wa vilabu jinsi ulivyoundwa, constitution yake na unafanyaje kazi, na kama ndio viongozi wenyewe wanabagaza vilabu. Tunataka kujua. This is serious. This is very serious. Kwa hiyo no comment mpaka until further notice. Na nikiingia napata nini? Sio kama unaelewa? Nikiingia napata nini? Kwa hiyo hatufanyi vitu kwa ushabiki. Watu kwa ushabiki. Na angalia kuna hata club za Egypt ziko pale. Haziingia. Tunaingia kwa ajili ya nini na tunapata nini?
Unajua kuna jambo ambalo labda ningependa kulizungumzia, naomba radhi mwenyekiti. Umoja huu kiini chake au chanzo chake, Simba walishiriki kwa 100% na wala sio jambo ambalo limezuka, ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Na kama hamfahamu, Simba ndiyo klabu iliyoko nominated miongoni mwa vilabu vinane Afrika kushiriki African Football League. Na African Football League iliandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA ikiwa ni pilot ya mashindano ya vilabu vya dunia. Simba ndio walioshiriki na tulicheza hapa Uwanja wa Taifa, na hata inauguration yake ilifanyikia hapa, na ndiyo chanzo cha mashindano hayo ya vilabu yaliyofanyika Marekani. Na huo umoja ulianza kuzungumziwa hapa na kila kitu. Sasa inawezekana ikawa wenzetu wana ubunifu hata wa kuanzisha umoja wa vilabu wa Afrika na nini, kwa sababu wana akili nyingi, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Walifuata sample ya European, I mean UEFA, wakasema na Afrika wanayo na Amerika wameanza na mabara mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio lazima, kwa sababu kila mtu anao uhuru wa kujiamulia nini anachotaka. Tutaangalia kama alivyosema mwenyekiti, tukiona kwamba kuna benefits ambazo tunaweza kuzipata. Maana nilisikia waandishi wanasema, unajua baada ya kuingia mwenyekiti huyu ndio vilabu vimeanza kupewa fedha kwa ajili, vilabu vinapewa fedha za maandalizi ya mashindano ya kimataifa tangu mwaka 90. Si ndio mzee? Miaka yote wanatoa kile kinachopatikana kama royalty, wanagawa kwa vilabu vyote vilivyoshiriki, wala sio kwa sababu ya umoja, wala sio kwa sababu ya nini. Hizo fedha zinakuja. Ukishiriki mashindano ukaingia kwenye group stage unapewa fedha kiwango fulani, ukienda quarter final kiwango fulani, ukienda semi final. Imekuwepo hiyo miaka yote. Na ushiriki huo wa Tanzania kwenye hizo bodi za kimataifa wamekuwepo tangu kina Mzee Rage, kina Tandau, kina Tenga, kina wameshiriki kwenye kamati nyingi za FIFA, kamati nyingi za CAF. Wala si jambo jipya wala limeanza leo. Limekuwepo miaka na miaka, lakini bahati nzuri sasa hivi ndio nini tunasema utandawazi na kujipigia sana pasi.
Haya, swali lingine. Unarudia, kabla kurudia kuna huyu nani? Wewe mwenyewe si umenyosha au ulikuwa una basi tena.
Alikuwa anaweza kurudia.
Sawa, mwenyekiti, mimi nimerudia. Swali langu ni kuhusiana na Jayrutty na kuhusiana na facility pamoja na gari. Nimesikia upande wa Jayrutty kwenye moja moja.
Kuleta basi la Igiza ambalo ndio imekuwa trending kwenye kipindi hiki cha karibuni, kuona muda umepita lakini basi halijaonekana.
Basi mimi na uhakika basi linakuja. Picha zake nimeziona, ni basi zuri za kisasa. Kwa hiyo wakati sasa hivi linafanyiwa branding, limeonyeshwa linakuja. Jeru tuna mkataba wa miaka 5. Sio kama naelewa. Mkataba wa miaka mingapi? Sasa huu ndio mwaka wa kwanza. Na sio kama kila mwaka anatoa nini?
Na ni miezi 6.
Anatoa basi. Yaani tayari ishakuwa nongwa. Yaani katika miaka 5 anatoa basi mara hii mara moja. Lakini miezi 6 ndani ya mkataba wake tayari ishakuwa nongwa kwamba basi halijaja, basi halijaja, basi halijaja. Tuwe fair pia.
Fair and realistic.
Realistic. Basi ishanunuliwa na linakuja. Tutaliona basi zuri, basi la kisasa. Hii mambo ya kujenga sijui ofisi vyote vitakuja kwa sababu zote hizo ni one off. Kutengeneza uwanja, sababu kutengeneza uwanja ule kuna namna ambavyo tunataka tu incorporate na uwekezaji pia wa mwekezaji. Hawezi akaanza kufanya yeye tena kuna kwa hiyo tunataka tuna na ramani ambayo ni comprehensive. Tujue mwekezaji anafanya nini na huyu Jeruti atafanya kitu gani. Sawa jamani? Mmeishia maswali eh? Mmeridhika? Msiende tena kusema kule kuna vitu havieleweki.
Malizika.
Msiende tena kuandika vitu havieleweki. Maana nimewapa muda wote. Hatujalimit maswali.
Tumeridhika jamani?
Mmeridhika? Moja
Basi moja la.
Ni kawaida kwa club kujifundisha kwa klabu ambazo zinawazidi. Mfano sasa hivi tunaona Al Ahly bodi yake kwa baadhi ya watu kwa RB Leipzig wakiingia makubaliano na timu hiyo. Kwa hapa Tanzania nakumbuka mwenzangu Simba ndo alianza kuingia mahusiano na baadhi ya klabu na watu wengine wakafuata. Labda utuambie vitu gani ambavyo Simba ilifaidika navyo labda kiutawala na kiufundi kwa mahusiano hayo, labda tutarajie kwa siku za karibuni, maana tulikuwa tunaona taarifa lakini labda hatujapata kufahamu.
Taarifa ya
Kuna wakati ulikuwa Simba wameingia mahusiano na klabu fulani, lakini tulikuwa tuoni labda kuna program zimefanyika kati yenu na wao.
tuko kwenye very advanced stage na nafikiri CEO siku za karibuni hivi. Unaenda lini Ujerumani?
Hizo timu sasa usihitaji.
Ndio maana nimesema Ujerumani. Kuna timu tuko nayo kwenye makubaliano. CEO anaweza kwenda, pia baadhi ya makocha wanaweza kwenda kuwa attached kwa ajili ya kujifunza zaidi jinsi bora ya kuendesha mpira, good governance. Wanaenda kusoma mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo wakati ukifika tutaijua hiyo timu na atakaoenda, kama ataenda CEO ataenda na watu wengine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo, na mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikifika muda tukakubaliana na partners wetu, atasafiri kwenda Ujerumani.
Nashukuru kwa jibu hilo, lakini haijajibu.
Lakini labda nimuongezee tu kwamba tunao mashirikiano ya vilabu, kwa maana tuna mashirikiano na Al Ahly, tuna mashirikiano na St George's ya Ethiopia, tuna mashirikiano na Wydad, ambayo tuna mambo mengi ambayo tunafanya ya kiufundi zaidi, hayahusu labda kutangaza kwa wakati huo, lakini hata kwenye mechi yetu na Azam kuna wawakilishi wa klabu fulani walikuja kutoka Ubelgiji. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, lakini sisi huwa tunapenda mpaka kile kitu kinapofikia hatua yake ya kutangaza ndio tunatangaza. Kama hii ya Ujerumani, naona mwenyekiti amekuwa tu overwhelmed amesema, na mimi najua msemaji naye yuko kwenye hiyo ratiba na nini, watu wataanza kudai perfume sasa na vinginevyo, lakini mashirikiano tunayo.
Nimesema nje. Hata media pia wanafanya na Raja. Nani? Media pia na Raja Casablanca wana mahusiano ya social media platforms. Ahli pia. Kwa hiyo vipo. Ila unajua hata Simba bana, vitu hivi watu vipigi kelele. Kuna vitu vingi sana vinaendelea. Leo hakuna mtu alikuwa anajua Simba ina partners zaidi ya 18. Zaidi ya 18. Hivi unajua leo kwenye mtandao wa Voda ile Simba Mastore. Ile Simba Mastore ambayo mtu akiingia akilipia shilingi 100 Unajua Simba kila mwezi tunapata milioni 30. Simba Mastori, mnajua hicho kitu? 36 to be precise. Mastore tu hiyo 36 ina maana mishahara yote ya ofisi ya wafanyakazi pale. Simba Mastori. Sasa tunaenda kuwaongeza zaidi. Yaani wale Simba Mastori, na hiyo ni Voda. Mwezi Februari tunaenda kuwaongeza Tigo. Voda wanaokuja kwenye kusoma Simba Mastori. Tena mzee nataka utoe story. Unajua wewe unachekesha sana. Tutauza sana kwa Simba Mastori. Yes, sorry, ni yes. Wasije wakanisiwa. Kwenye Simba Mastori Voda kwa mwezi wanaoingia kulipia 100 huwa hapungui 2.9 mpaka 3 milioni hivi. Wana Simba. Na hapo ndio miaka ambayo tumepitia magumu na transformation hatujashinda. Haki na kwambieni hii club tunaenda kuwa followers na nini, tutafika 70 to 30 ya watu wengine. I can put my neck here. Kuna watu usiona kila siku, lakini wajali mpaka walipiwe bure. Simba wanalipa. Trust me, this club. Simba hii ikishinda, wafanyabiashara wote wanafurahi. Wanachama na wapenzi wa Simba ni valuable. Sio kama unanielewa? I love this club. Sio kwa ni Mungu alifanya nikaipenda Simba. Yaani Simba hii, nasema uongo. Simba ikishinda, biashara yoyote mjini hapa inalipa. Na sio maneno yangu. Kafanyeni research. Kafanyeni research. Na vijana wote hao unaona wanakuwa wote lazima wawe Simba kabisa. Sasa mtu anashangaa, kweli Simba Mastori wanapata milioni 36 kila mwezi. Yes. Mishahara yao wanalipwa na Simba Mastori na kila kitu. Not from sponsors. Sasa ngoja tuongeze na Yas. Ngoja tuongeze na kadi mpya za kisasa. Sio kutoka sokoni. Kwenye branches, proper branches. Well tracked. Mnaleta utani bwana. Tumemaliza. Mungu awabariki sana.
Jamani, tunawatakia sikukuu njema.
Siku njema, Christmas na mwaka.